When I'm saying prophet, don't quote me different.
Kwa naposema nabii usichukulie vibaya.
I'm talking about the real one.
Nazungumzia nabii wa kweli.
Because prophet, they are not sent for business.
Kwa nabii hawajatumwa kwenye biashara.
They're not sent for money.
Hawajatumwa kwenye pesa.
They have sent to protect, to guide the children of God.
Walitumwa kwa ajili ya kulinda na kuongoza watoto wa Mungu.
They were not sent to say, put 1 million here, tap the anointing.
Hawajatumwa kusema weka milioni 1 hapa uchukue upako.
No, no, no.
Hapana.
They were not sent say, touch my jacket here
Hawajatumwa kusema gusa koti langu hapa na weka milioni 1 hapa, chukua upako.
and put 1 million here. Tap the anointing. No, no, no.
Hapana.
Specifically to protect the church, to protect the children of God, and to direct them,
Wametumwa maalum kuwalinda watoto wa Mungu na kuwaongoza, kuwashauri, kuwaonya, kuwakemea.
to advise them, to warn them, to rebuke them. They are watchmen of the church.
Ni waangalizi wa kanisa,
They are watchmen of the children of God.
ni walinzi kwa watoto wa Mungu,
They are watchmen for the business.
ni walinzi kwenye biashara, ni walinzi kwenye kampuni.
They are watchmen of the company. Praise God. So when the prophet is talking to you something, write it.
Msifu Mungu. Kwa nabii anaposema naye kitu, andika.
Jesus